Karibu katika somo la leo. Leo tutajifunza namna ya kusoma namba mzima, na ili uweze kusoma namba mzima kwa urahisi unatakiwa ujitahidi kufuata hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza, tambua nafasi ya kila tarakimu kwenye hiyo namba kwa kupanga mamoja, makumi, mamia, mamilioni na kadhalika. Hatua ya pili, tenga namba kwa sifa. Mfano, kuna namba zote ziko kwenye maelfu, kuna namba ziko kwenye mamilioni na kadhalika. Baada ya hapo utasoma namba yako. Ni rahisi, tutaangalia mifano hapo mbele, tutaona namna ya kufanya. Asante. Okay, tuangalie mfano wa kwanza. Na tumeambiwa andika namba kwa maneno, tumepewa namba hiyo. Hatua ya kwanza, utatengeneza jedwali lako ambalo litaonyesha kila tarakimu kwenye nafasi yake ya thamani ambayo litaonekana kama hivyo. Ukishajijengea utaratibu wa kuweka namba kwenye utaratibu huo, ni rahisi kuzitambua. Baada ya hapo, tenga namba kwenye mafungu ya makundi, tenga namba tatu tatu kuanzia upande wa kulia. Kundi la kwanza itakuwa hapa ambapo hapo kuna mamia, makumi na mamoja. Mstari wa pili kuna maelfu, makumi elfu, mamia elfu. Tenda kutengea pale kwenye mamia elfu. Kwenye eneo hilo la pili, ukiangalia kwa umakini, kila neno linaishia na elfu mwishoni. Kwa hiyo hapo sifa yake sasa ni elfu, ambapo ni eneo la maelfu. Baada ya hapo kuna mamilioni, makumi milioni, mamia milioni. Ukiangalia hapo kwa makini, eneo hilo linahusisha mamilioni, lakini kila sehemu imeishia na neno milioni. Kwa hiyo hizo ndio sifa za maeneo. Kwa hiyo wakati wa kusoma namba tutasoma fungu moja moja, lakini wakati unasoma ni lazima umalizie na ile sifa yake mwishoni. Kwa mfano, namba yetu imeishia na hapo mwanzo kuna 46 fungu la mwisho. Kwa hiyo utasema 46, sifa yake ni milioni. Kwa hiyo utasema 46 milioni. Tunakuja kwenye maelfu, tuna 597, sifa yake ni elfu. Kwa hiyo utasema elfu. Alafu namba za mwisho zile kule kwenye mamia, makumi na mamoja utazisoma kama zilivyo, ambapo hapo utasoma kama 876. Kwa hiyo namba hiyo yote kwa pamoja tutasoma kama ni 46,597,876. Mtu mwingine pia anaweza akasema milioni 46 akaendelea kule mbele, sio changamoto, lakini cha msingi tenga namba tatu tatu kutoka upande wa kulia, weka sifa zake, tambua hapo iko kwenye maelfu, iko kwenye mamia, tamka namba, malizia na ile sifa yake pale mbele. Asante, tuangalie mfano unaofuata. Mfano wa pili, kama tulivyojifunza kwenye mfano wa kwanza, tunaendelea na mfano wetu wa pili. Tumeambiwa tuandike kwa maneno taraki namba hiyo tuliyopewa. Utaratibu ni ule ule. Cha kwanza, andika mpangilio wa nafasi ya thamani ya tarakimu kwa kila namba kama ilivyo hapo. Tuna mamoja, makumi na kadhalika. Lakini pili, tutenge namba zetu kwenye mafungu ya tatu tatu kutokea upande wa kulia. Mstari wa kwanza utakaa kwenye mamia. Tunaanza hapo maelfu, makumi elfu, mamia elfu. Mstari wa pili tena utaenda pale kwenye mamia elfu. Kwenye eneo hilo sifa yake pia ni maelfu, na eneo linalobakia mwishoni itakuwa ni mamilioni. Wakati wa kusoma tutasoma fungu moja moja. Namba hizo ziko nyingi, hata kama ziko namba ngapi, tenga namba tatu tatu, tutasoma fungu moja moja. Tutaanzia upande wa kushoto. Namba yetu ya upande wa kushoto ni 436. Kwa sababu iko kwenye eneo la milioni, tutamalizia na neno milioni. Baada ya hapo tutakuja kwenye sehemu ya maelfu. Wakati unasoma namba kukiwa na sifuri tunaitamka kwa kutumia neno na. Kwa hiyo ili uonyeshe sifuri kwenye kusoma namba utatumia na, hautosema 097, utasema na 97. Kwa hiyo hapo utasema na kuonyesha hiyo sifuri 97. Namba hizo pia zinapatikana kwenye eneo la maelfu. Kwa hiyo sifa yake ni elfu. Kwa hiyo mwishoni tutamalizia neno elfu. Baada ya hapo tutahamia kundi la mwisho ambapo tutasema 263. Kwa hiyo ni 436,097,263. Kwa hiyo ukitenga namba tatu tatu ukaanzia upande ule wa kushoto kuelekea kulia fungu moja moja, unaweka tu ile sifa yake mwishoni.
Inakuwa rahisi zaidi kuelewa. Kwa hiyo hapo tutaendelea kwenye mfano mwingine, lakini pia kama hujaelewa rudia mfano, rudia na mfano ule wa mwanzo, utaelewa zaidi. Wakati mwingine sio rahisi kuelewa kwa wakati mmoja. Asante. Tuangalie mfano wa tatu na wa mwisho. Tumepewa namba hiyo, tumeambiwa tuandike kwa maneno. Utaratibu ni ule ule, tutachora jedwali letu linaloonyesha namba zote zikiwa hapo. Hii ni kwa wewe ambaye unajifunza kukutengenezea urahisi. Kama ukiwa umemudu, una uwezo wa kusoma bila kutumia hilo jedwali, ukaweka mikato tu ya kawaida au usiweke kabisa na ukasoma. Tutatenga namba tatu tatu kuanzia upande wa kulia. Sehemu ya kwanza kutakuwa na mamia, makumi na mamoja. Sehemu ya pili kutakuwa na maelfu, ambapo pale tutaanzia kwenye maelfu, makumi elfu na mamia elfu. Kwa hiyo sifa ya pale ni maelfu. Na sehemu ya mwisho tutakuwa na ile sehemu ambayo ina mamilioni. Sifa ya hapo namba zote zilizopo ni mamilioni. Kwa hiyo wakati wa kusoma tutasoma fungu moja moja, na tukubaliane kwamba kwenye kutenga tunaanza upande wa kulia, ila wakati wa kusoma tunaanzia upande wa kushoto. Kwa hiyo namba yetu ya kwanza tutaisoma peke yake ya upande wa kushoto kama ilivyo. Hiyo ni 500. Tulisema sifuri tunaitamka kama na. Kwa hiyo ni 503. Iko kwenye eneo gani? La mamilioni. Kwa hiyo sifa yake ni milioni. Baada ya hapo tutakuja kwenye maelfu. Tutasoma namba tatu za maeneo ya maelfu. Hapo kuna 843. Sifa yake hapo utasema ni elfu. Baada ya hapo tutaenda kumalizia sehemu ya mwisho ambayo ni ya mamia, makumi na mamoja. Hapo tuna 585. Kwa hiyo ukisoma kwa pamoja sasa utapata 503,843,585. Lakini pia mtu mwingine anaweza akaanza 503,843,585, pia atakuwa sahihi. Kwa hiyo niwashukuru na nikuombe rejelea mara kwa mara, fanya mazoezi. Hapo chini kutakuwa na mazoezi, fanya mazoezi. Ukiona hujaelewa, rudia mfano, utapata uzoefu zaidi. Asante. Hili ni zoezi letu la eneo hili. Kwa hiyo kabla ya kuangalia majibu hapo chini sehemu ya majibu, basi jitahidi kufanya zoezi kwanza, ili ukienda kwenye sehemu ya majibu uone kama umeelewa au la. Lakini pia ikitokea kuna sehemu hujaelewa, basi rudi kwenye mifano, angalia mifano zaidi ili uelewe, ndipo ufanye zoezi. Asante sana.